Tuelekee kwenye kaunti ya Garissa. Wakazi wa kaunti ya Garissa wako na kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa oksijeni maalum katika hospitali ya rufaa ya Garissa itakayo zihudumia kaunti zote za Kaskazini Mashariki. Wengi walihangaika kupata huduma hiyo kwa muda, huku wengine wakilazimika kusafiri hadi Nairobi kupata usaidizi. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza zaidi.
Oksijeni ni maisha, tafsiri iliyo na maana kuwa bila oksijeni hakuna kuishi. Hospitali ya rufaa ya Garissa ilikuwa ina changamoto ya uhaba ya silinda za oksijeni kwa muda, jambo ambalo limewaathiri watoto na wagonjwa wanaokuwa na tatizo ya kupumua. Kulingana na ripoti ya shirika la Kenya Demographic Health Survey ya mwaka 2022, viwango vya chanjo kaunti ya Garissa ni vya chini zaidi nchini Kenya. Watoto walio na kinga ya chini wanapelekwa kwenye vituo vya afya wakiwa na magonjwa makali ambayo yanaweza kuhitaji oksijeni, jambo ambalo limekuwa changamoto kwa wazazi na watoto wao. Kutokana na ukosefu wa mitambo hiyo adhimu, watu wengi wanaohitaji huduma ya oksijeni wamekuwa wakilazimika kusafiri hadi Nairobi, wengine wakikatiza pumzi yao wakiwa safarini.
It's a secret that many people, and let me not say that, but many people actually are said to have perished or died, particularly during the COVID period, because of lack of oxygen in this facility.
Huenda madhila yao yakasahulika baada ya serikali ya kaunti pamoja na shirika la USAID kuzindua mfumo wa oksijeni ambayo itawahudumia wakazi wa Garissa na kaunti jirani kama vile Wajir, Isiolo na Tana River.
It gives us the greatness that we are now slowly, slowly becoming a level 5 hospital, a proper level 5 hospital where we are able to provide the most essential services.
We've been running up and down during COVID. BOC was actually packed and they were giving oxygen in terms of priorities. So you can imagine traveling from Garissa 300 kilometers plus with cylinders, loading a bus or loading a GPO or a vehicle, government official to actually go and look for this commodity. Now at our comfort zone, we are going to have this commodity available in Garissa.
Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.